Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Innocent Lugha Bashungwa si jina geni katika medani ya siasa hapa nchini, hata kwa wageni wanaoingia nchini na wasiofuatilia sana siasa. Jina la Bashungwa si jina geni kwao, kwani ni rahisi kulisikia redioni na runingani au kulisoma mitandaoni na magazetini. Huyu ni mbunge wa jimbo la Karagwe mkoani Kagera tangu mwaka 2015. Kwa sasa ni miongoni mwa mawaziri katika serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, akiwa na rekodi ya kuteuliwa kufanya kazi katika wizara nyingi kuliko mawaziri wote. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa nchini, CharlesWilliam maarufu kama Shahidi wa Jamhuri, ametuandikia makala inayochambua kwa kina mwanasiasa huyu kijana. Hii ni Day 2 News. Ninayekusomea makala hii kama ilivyoandikwa na CharlesWilliam ni mimi Kelvin Raphael Zungu.
Hii ni Day 2 News.
We enlighten the dark side. Dark side.
Innocent Lugha Bashungwa alizaliwa tarehe 5 Mei mwaka 1979 katika wilaya ya Karagwe na akaanza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Ahakishaka, ambapo baadaye baba yake mzazi ambaye kitaaluma alikuwa ni mwalimu alihamishiwa jijini Dar es Salaam, na hivyo Innocent akahamia shule ya msingi Ubungo Kibangu, ambako alifaulu na kujiunga na shule ya sekondari ya wavulana ya Azania. Baada ya kuhitimu sekondari, Bashungwa alienda kusoma nchini Marekani, ambako alihitimu shahada ya uchumi, yani Bachelor of Arts in Economics kutoka St. John University College. Alifanya kazi katika mashirika mbalimbali ya kimataifa nchini Marekani, huku pia baadaye akiongeza elimu kwa kusomea shahada ya uzamili katika masuala ya fedha na sera za kiuchumi za kimataifa, ambapo alihitimu mwaka 2010 Columbia University jijini New York, Marekani. Katika medani ya siasa, Innocent Bashungwa alianza kufahamika na wengi hapa nchini baada ya kuingia bungeni baada ya kushinda ubunge wa jimbo la Karagwe mkoani Kagera. Mwaka 2015 wananchi wa Karagwe walikuwa wamecheza karata ya kumtambulisha kwenye uwanja wa siasa mbunge mpya ambaye pia alikuwa kijana mwenye umri wa miaka 36 pekee, huku akianza kujipatia umaarufu ndani ya bunge kutokana na uwezo wake wa kujenga hoja zilizojaa utafiti na ushawishi ndani yake kuhusu masuala mbalimbali ya maendeleo. Kutokana na kulijua vizuri jimbo lake pamoja na kufanya mikutano mingi ya kutatua kero za wananchi, sambamba na utamaduni wake wa kutembelea wananchi mmoja mmoja katika makazi yao ili kuwasikiliza, aligeuka kuwa kipenzi cha wananchi wengi ndani ya muda mfupi katika wilaya ya Karagwe. Nyota ya Innocent Bashungwa ilianza kung'ara zaidi serikalini baada ya rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli kumteua kuwa naibu waziri wa kilimo mnamo mwezi Novemba mwaka 2018. Bashungwa aliteuliwa na Rais Magufuli katikati ya sakata la kukwama kwa uuzaji wa korosho baada ya serikali kutoridhishwa na bei ya chini ambayo wafanyabiashara wakubwa walitaka kuuziwa korosho na hivyo kusitisha uuzaji huo ili kutafutwa kwa wanunuzi watakaokuwa na bei nzuri zaidi. Naibu waziri wa kilimo Bashungwa alipewa maelekezo ya kuhakikisha anatumia uzoefu na ujuzi wake wa kitaaluma kuhakikisha soko la korosho zilizokwama kununuliwa. Ndipo alipoanza mchakato wa kusaka wanunuzi wa korosho na hivyo kufanikisha kupatikana kwa wanunuzi wa mzigo wa korosho zote zilizokuwa zimekwama takriban tani 217,000. Wanunuzi wote hao walipatikana kutoka nchini Vietnam. Sakata hili la kukwama kwa ununuzi wa soko la korosho lilikuwa limeiweka serikali katika wakati mgumu dhidi ya maelfu ya wakulima wa zao hilo. Hivyo hatua ya naibu waziri Bashungwa kulitafutia suluhisho na kufanikisha ununuzi wa korosho zote ndani ya muda mfupi ilikuwa ni mafanikio makubwa. Jambo hili lilimfurahisha sana Rais John Magufuli, na baada ya naibu waziri huyo kufanya kazi kwa miezi 6 tu, mnamo mwezi Mei mwaka 2019, Rais akaamua kumpandisha cheo na kumteua kuwa waziri wa viwanda na biashara, ambapo Aliendelea kung'ara kwa kazi zake huku Rais Magufuli akishindwa kuzuia hisia zake na kuzungumza hadharani kuwa wizara hiyo imepata mabadiliko makubwa ya kiutendaji baada ya uteuzi wa Bashungwa.
Napenda niseme, ingawaje saa nyingine ukimsifu mtu ni vibaya, Wizara ya Viwanda sasa hivi inaelekea angalau kuzuri. Na mimi nakusifu Bashungwa kwa sababu mfano mmoja tu ambao umejidhihirisha, serikali tulinunua korosho miezi kadhaa. Korosho hizo tumekaa nazo bila kutafutwa mnunuzi. Nilipomteua tu huyu akaanza kutafuta wanunuzi, na mpaka sasa hivi korosho za shilingi bilioni 130 zimeshanunuliwa na zimeshasombwa na meli mbili, na kuna meli nyingine ipo nayo inapakia. Kwa hiyo unaona angalau yupo mtu anayeamua kuliko ambaye hawezi kuamua.
Waziri Bashungwa pia akiwa katika Wizara ya Viwanda na Biashara anakumbukwa kwa kufanikisha kuingia kwa mikataba na Shirika la Chakula Ulimwenguni WFP, kuanza kufanya ununuzi wa mahindi wa uhakika kutoka Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA, ambapo kwa kuanzia takriban tani 45,000 sawa na kilogramu milioni 45 za mahindi zilinunuliwa. Uzoefu wa Bashungwa wa kitaaluma na kufanya kazi katika mashirika mbalimbali ya maendeleo ya kimataifa nchini Marekani na baadaye katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na Kati kabla ya kuwa mbunge ni miongoni mwa mambo yaliyokuwa yakimbeba katika utekelezaji wake wa majukumu yake katika Wizara ya Viwanda na Biashara. Baada ya Rais John Magufuli kuchaguliwa tena kwa muhula wa pili Novemba mwaka 2020, aliteua upya baraza la mawaziri, ambapo safari hii Bashungwa aliteuliwa kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo kuanzia Disemba mwaka 2020. Rais Magufuli alipofariki Machi 2021 na Rais Samia kuingia, alimteua Bashungwa kuendelea kubaki katika wizara hiyo hiyo mpaka Septemba mwaka 2021 ambapo alitangaza kuigawa wizara hiyo na kumteua Innocent Bashungwa kwa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Akiwa katika wizara ya habari, utamaduni, sanaa na michezo na kisha baadaye wizara hiyo kugawanywa, Bashungwa anakumbukwa kwa kufanikisha upatikanaji wa fedha za uhakika kwa ajili ya bajeti ya Baraza la Michezo la Taifa BMT, ambapo yalifanyika mabadiliko ya sheria yaliyoifanya BMT kuanza kupata fedha takriban shilingi bilioni 4 kila mwaka kutokana na 5% ya mapato ya michezo ya kubahatisha, yani sport betting. BMT ilikuwa katika hali mbaya ya kifedha, jambo lililokuwa likiifanya BMT kushindwa kusaidia timu za taifa na maendeleo ya michezo kiujumla. Hapo awali, wizara inayohusika na masuala ya michezo ilikuwa ikitegemea zaidi fedha na michango ya wadau mbalimbali, hali iliyokuwa ikifanya viongozi wa serikali kuhaha wakizunguka kuomba michango kwa wafanyabiashara mbalimbali wakubwa huku na kule. Innocent Bashungwa aliingia kwenye headline tena baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kumteua kuwa waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI mwezi Januari mwaka 2022, ambapo akiwa TAMISEMI anakumbukwa zaidi kwa kuanzisha utaratibu maalum wa kuwafanyia tathmini wakurugenzi wa halmashauri zote hapa nchini kwa kutumia viashiria muhimu vya utendaji, yani Key Performance Indicator KPI. Hapo awali wakurugenzi wa halmashauri walikuwa wakitathminiwa zaidi utendaji wao kwa kutumia maoni ya watu mbalimbali wanaofanya nao badala ya utaratibu wa kitaaluma, na kutathmini utendaji wao hutumika na taasisi zote duniani zinazozingatia mifumo sahihi. Mfumo huo uliondoa tatizo la wakurugenzi wengi wa halmashauri kutathminiwa kwa jinsi wanavyosemwa kwa uzuri au kwa ubaya na makundi tofauti, na badala yake mahusiano ya kikazi ikawa ni 15% pekee katika tathmini. Vikaongezwa vigezo vingine muhimu vya kutathmini utendaji wa wakurugenzi ikiwemo kuyafikia malengo ya ukusanyaji wa mapato na namna wanavyosimamia ugawaji wa mikopo kwa vijana, wanawake na walemavu kupitia 10% ya mapato ya halmashauri. Vigezo vingine vilivyowekwa katika KPI za wakurugenzi vilikuwa ni jinsi anavyoshughulikia na kuzipatia majibu hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Oktoba mwaka 2022, Rais Samia Suluhu Hassan Alimteua Innocent Bashungwa kuwa waziri katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Akasimamia utendaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ lenye vikosi mbalimbali vyenye jukumu la kulinda usalama wa nchi na mipaka yake, sambamba na Jeshi la Kujenga Taifa JKT ambalo hufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Akitumia dhamana aliyopewa na Amiri Jeshi Mkuu Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Bashungwa aliongoza Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa katika utekelezaji wa vipaumbele vyake mbalimbali, ikiwemo uimarishaji wa jeshi kwa zana na vifaa vya kisasa, mawasiliano na rasilimali watu, lakini pia kuimarisha miundombinu mbalimbali katika kambi za majeshi na mipakani. Akasimamia pia uimarishaji wa mashirika na taasisi za utafiti wa masuala ya kijeshi, ikiwemo uanzishwaji wa viwanda katika sekta ya ulinzi, yani Defense Industries, ili kuzalisha bidhaa kwa matumizi ya kijeshi na kiraia. Kipaumbele kingine cha Wizara ya Ulinzi kilichosimamiwa vyema ilikuwa ni mwendelezo wa uwekaji wa mazingira mazuri ya utendaji kazi wa wanajeshi, ikiwemo mafunzo, maslahi na huduma bora za afya na makazi. Tarehe 30 Agosti mwaka 2023, Innocent Bashungwa akabadilishiwa majukumu kutoka kuwa waziri wa ulinzi na kuteuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Katika wizara hii, Bashungwa alikuwa anakabiliwa na mtihani wa kuhakikisha wakandarasi wazawa wananufaika na mabilioni ya fedha za ujenzi zinazotengwa kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali ya barabara, madaraja na viwanja vya ndege. Katika wizara ya ujenzi, Waziri Innocent Bashungwa alilazimika kukimbizana na mamia ya miradi mikubwa ya ujenzi iliyokuwa ikiendelea kila mahali nchini ili kuhakikisha inakamilika kwa wakati, ambapo katika kipindi cha mwaka mmoja na miezi minne ipo miradi mingi ya ujenzi iliyokamilishwa, huku mingine ikiwa mwishoni kukamilika na mingine ikiwa ni miradi mipya iliyoanzishwa. Pamoja na kufanikisha mambo mengi katika wizara ya ujenzi, lakini Waziri Innocent Bashungwa atakumbukwa zaidi kwa kuwezesha wakandarasi wazawa kupewa kipaumbele kikubwa katika miradi ya ujenzi iliyo chini ya wizara hii. Mapema baada ya kuingia ofisini, Waziri Innocent Bashungwa alianza kwa kufanya kikao na wakandarasi wote ambao ni wazawa wa Tanzania na kuiainisha changamoto mbalimbali zinazowakabili na hatimaye akaunda kamati ya kitaifa ya kushughulikia. Baada ya kufanya uchambuzi wa hoja mbalimbali za kamati hiyo, Waziri Bashungwa aliongoza wizara hiyo kupitia Baraza la Taifa la Ujenzi kuanza kutekeleza miradi mbalimbali ili kuongeza ushiriki wa wazawa katika miradi ya ujenzi, yani local content strategy. Miongoni mwa mikakati hiyo ilikuwa ni kubadili kanuni ili kuwalinda Watanzania katika ushindani wa zabuni za miradi ya ujenzi ambayo ipo ndani ya uwezo wao. Ziliainishwa kanuni mpya za thamani ya miradi ya ujenzi, ambapo awali ilikuwa ni ruhusa kwa wakandarasi kutoka nje ya nchi kugombea zabuni yoyote ya ujenzi wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 10 za Kitanzania. Lakini kupitia kanuni mpya zilizotungwa chini ya Waziri Bashungwa, ilikuwa ni marufuku kwa wakandarasi kutoka nje ya Tanzania kushindania zabuni yoyote ya ujenzi ambayo gharama yake izidi shilingi bilioni 50 za Kitanzania. Hatua hii imefanya mabilioni ya fedha za ujenzi wa miradi ambayo yangeweza kuchukuliwa na makampuni ya wageni yameanza kubakishwa hapa nchini, kwani wakandarasi wazawa pekee wanaoshindania zabuni hizo zenye thamani isiyozidi shilingi bilioni 50. Wizara ya Ujenzi chini ya Waziri Bashungwa pia iliamua kulegeza masharti mbalimbali ya zabuni za ujenzi chini ya wakala wa ujenzi TANROADS ili kuwawezesha wakandarasi wazawa waweze kuwania zabuni hizo bila vikwazo. Matunda ya hatua hii iliyochukuliwa na Wizara ya Ujenzi ni kwamba wakandarasi wazawa wamepata asilimia 87 ya zabuni zote za miradi ya dharura ya kujenga miundombinu ya barabara na madaraja yaliyoharibiwa na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya. Miradi hii ina thamani ya shilingi bilioni 868 zilizotolewa na Benki ya Dunia, na kati ya fedha hizo wakandarasi wazawa watapata shilingi bilioni 755 ambazo ni sawa na asilimia 87 ya fedha zote za ujenzi. Hii ni rekodi ya thamani kubwa zaidi ya miradi ya ujenzi kuwahi kutokea kwa wakandarasi wazawa hapa nchini iliyowekwa chini ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Ujenzi chini ya Waziri Innocent Bashungwa, ikiwa ni matunda ya mikakati mbalimbali ya kusaidia fedha za ujenzi ziweze kubaki katika mikono ya Watanzania ili kuchochea mzunguko mkubwa wa kiuchumi hapa nchini. Lakini ili kuhakikisha miradi ya ujenzi inachukuliwa na wakandarasi wazawa inakuwa na ubora unaohitajika, umewekwa mwongozo wa kuendeleza wataalamu wa ujenzi kutoka ndani ya Tanzania. Mwongozo huu umeweka takwa la kampuni zote za nje zinazotaka kutoa huduma ya ushauri elekezi kulazimika kushirikisha wataalamu wa kampuni za ndani kwenye timu zao. Lakini pia hatua nyingine iliyochukuliwa na Wizara ya Ujenzi ni kuandaliwa kwa sera mpya ya ujenzi, ambapo katika sera hii masuala ya kuwezesha wazawa yatapewa kipaumbele kwa malengo mahususa ya kuwashirikisha wazawa katika kutekeleza miradi mikubwa ya ujenzi. Ukurasa mwingine mpya kwa Innocent Lugha Bashungwa umefunguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo mnamo tarehe 10 Disemba amemwapisha kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Bashungwa akiwa kijana mwenye umri wa miaka 45 tu, mpaka sasa tayari ameaminika kuhudumu katika wizara 8 tangu alipoingia katika baraza la mawaziri kwa mara ya kwanza Novemba mwaka 2018. Ni kijana aliyeweka rekodi ya kuhudumu katika wizara nyingi zaidi kama waziri nchini Tanzania. Silaha yake kubwa ni utulivu na umakini katika kufanya maamuzi, lakini pia kutatua changamoto kwa kutumia mikakati ya muda mfupi na ya muda mrefu. Ubunifu, utafiti, uweledi na uadilifu ni sifa nyingine inayotajwa sana kwa Bashungwa. Pengine ndio maana si ajabu kuona anaweza kuaminika kuhudumu katika wizara mbalimbali zinazobeba sura pana ya kitaifa. Baada ya mbilinge mbilinge za machozi, vumbi na jasho katika mabonde, mito na milima, katika wizara ya ujenzi ni wakati mwingine mwafaka kwa Innocent Bashungwa kurithi mikoba ya mhandisi Hamad Yusufu Masauni, ambaye kwa sasa ameteuliwa kwa waziri wa ofisi makamu wa rais anayeshughulikia masuala ya mazingira na muungano. Bashungwa anaingia katika wizara hii huku taifa zima likimkodolea macho kodo ili kujionea kama atafanikiwa kutatua vitendawili mbalimbali vya kiuongozi vinavyoisonga wizara ya mambo ya ndani. Moja kati ya changamoto anazoenda kukutana nazo ni matukio ya utekaji yaliyoripotiwa kujitokeza sana hivi karibuni na kuzua taharuki kwenye jamii, huku wadau mbalimbali wa sheria na haki za binadamu wakiiomba serikali iweze kuyakomesha. Pia yapo malalamiko dhidi ya huduma zinazotolewa na jeshi la polisi ili kusaidia upatikanaji wa haki, mivutano baina ya wanasiasa wa upinzani na jeshi la polisi, na malalamiko ya mamilioni ya Watanzania ambao kwa muda mrefu hawajapata vitambulisho vya taifa. Bila shaka umepata taarifa na maarifa kupitia makala hii kumuhusu Innocent Lugha Bashungwa. Mwandishi wa makala hii ni CharlesWilliam maarufu kama Shahidi wa Jamhuri. Asante kwa kufuatilia Day2 News. Mimi ni Kelvin Rafael Zungu. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kupata stori nyingi zaidi za kisiasa. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram @Charles_William2, @officialzungu_ na @Day2News. Pia unaweza kutupigia kupitia namba 0753 055 292 ama 0699 491 697. Kama unahitaji kutangaza matangazo ya biashara yako kupitia Day2 News au kama una habari mahususi ya kutupatia, karibu.
Hii ni Day2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.